إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa fadhila zake, anatufungulia milango ya neema, neema ya afya, amani na utulivu. Hizi ni neema kubwa sana, huwezi kuzikadiria kwa thamani yoyote kuzinunua. Afya na amani, utulivu kwenye majumba yetu havinunuliki kwa thamani yoyote. Tunamshukuru Allah kutupa neema hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayeamka miongoni mwenu asubuhi, nyumbani kwake kukawa kuna amani, utulivu, familia yake amani kabisa, yuko vizuri, kuna amani, akawa ana afya nzuri mwilini mwake, akijipapasa nyumbani kwake, chakula cha siku ile anacho na familia yake. Vitu vitatu hivi vimetimia. Mtume anasema huyu mtu kama vile amepewa dunia na vitu vyake vyote, kwa sababu vitu hivi havinunuliki kirahisi, hakuna thamani ya kuweza kununua. Ndugu zangu, na sisi leo alhamdulillah tupo kwenye neema ya afya na amani, na mtu akiamka asubuhi chakula cha siku anacho. Tunawajibika kumshukuru Allah kwa neema hizi kwa kuonyesha matendo mema kwake na kuacha yale aliyoyaharamisha, kwani tukifanya hivyo hizi neema zitadumu na ataziongeza Allah. Na tunamuomba Allah yule ambaye zimempungukia neema hizi, Allah amrudishie, atuponeshe wagonjwa wetu na awarehemu maiti zetu. Ndugu zangu, tusimwasi Allah, hizi neema zitaondoka.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani surati Ibrahim aya 7, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Waeleze mtume watu hawa alipotangaza Bwana wenu ameshatoa ujumbe huo Allah, mkishukuru nitakuzidishieni, na mkikufuru neema zangu hakika adhabu yangu ni kali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatangazia watu wa Daudi, Daudi na kaumu yake, kutupa ujumbe ukarekodiwa ujumbe huu aliowatangazia katika Qur'ani, aliowatangazia wao ukarekodiwa kwenye Qur'ani, ili na sisi tufaidike na ujumbe huu, ili tusionyeshe shukurani zetu kwa kusema tu alhamdulillah. Manake watu wengine wanaona si nimeshasema alhamdulillah bwana. Hebu sikiliza vizuri. Alisema hivi Allah, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Watu wa Daudi, fanyieni kazi hizi neema kuonyesha shukurani, na ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Allah anasema hivyo. Kwa hiyo neema sharti zifanyiwe kazi kuonyesha shukurani ya neema hizo. Ndugu zangu, hebu tumuonyeshe Allah athari ya neema alizotupa kwa kumtumikia, tumwabudu peke yake. Wala tusimuonyeshe Allah athari ya neema alizotupa kwa kumwasi, kwa kujiona, kwa kupitisha mpaka wa kibri kwenye dunia. Tusifanye hivyo, neema zitaondoka. Kwani wako miongoni mwa watu akishashiba tu, tumbo lake limeshakaa vizuri, ana balance kidogo, hana woga, amani ameipata, basi akishaona hivyo tu, yeye huwa anataka kumuonyesha Allah athari ya nguvu zake kwa kiburi. Wako watu wa namna hiyo, na mifano iko wazi leo. Wako watu wamekwisha shiba, wana neema, kwa hiyo wanataka kumuonyesha Allah kibri cha kufanya vitu vya ajabu ajabu, mpaka wanatuletea na sisi kwamba tuwaige wao, tuwe mashoga kama wanavyotaka wao. Watu wawe wanataka jinsia moja zipitishwe. Wametangaza kwa kumuonyesha Allah kiburi, halafu wakishajitangaza watuletee na sisi tukubali. Shibe tu, sio kitu kingine. Shibe na utulivu wa afya na amani, basi. Mungu hataki hivyo. Ndugu zangu, si jingine ila ni kwamba Allah tu amewashibisha, amewapa chakula, akawaondolea woga, akawapa amani. Kwa hiyo wakaona wafanye kibri. Historia ya mwanadamu duniani, waliofanya jeuri kama hizi, ziko rekodi za kwamba Mungu hakuwaacha, aliwaangamiza. Tarehe ziko hivyo. Kila kaumu iliyofanya kiburi kwa sababu tu ya neema ya kula sana, wana afya sana, wana nguvu nyingi, wakaanzisha mambo ya kwao, wakamwacha aliyewaumba. Athari zipo kwamba Mungu hakuwaacha, aliwaangamiza. Sasa tusiwakubalie watu hawa upuuzi huu, tusijisalimishe kwenye fikra zao. Na athari ya fikra hizi, mama zetu watabeba lawama, watake au wasitake. Wale ambao wana umri kama wa kwangu, walipokwisha tangaziwa kwenda Beijing kule kina mama, wakatangaziwa usawa, wakaufurahia sana tangu mwaka 95 huko, wakafurahia ule usawa na wakaupigia debe. Walipoubeba usawa ule kuanzia 95, wenzao wana mpango mrefu ambao wanataka athari zake zije baadaye. Kwa hiyo kuanzia mwaka ule kina mama wamebeba zile athari, na ndio walezi wa familia.
Kwa hiyo watoto waliokuwa wamekwisha zaliwa kipindi kile na wale waliozaliwa baada ya pale wakawa wanalelewa malezi ya maandalizi yanayokuja leo, ya haya mambo yanayokuja leo. Malezi yake ni kuanzia kipindi kile. Ule usawa ukawapelekea kina mama hao wakaona hata kulea watoto sio haki zao. Mwanamke akafikia kuwa akiwa hana ajira, akipewa fomu yoyote kuandika sehemu ya kazi, akiulizwa unafanya kazi gani, anaona aibu kusema ni mama wa nyumbani. Anaona aibu ile kazi aliyompa Allah muhimu kweli, anaona aibu kwa sababu wenzake wameshamtangazia usiwe goalkeeper. Kwa hiyo anajiandikisha kwenye sehemu ya kazi mkulima. Hana hata kipande cha ardhi anacholima, lakini anakwepa kuandika mama wa nyumbani. Wanakwepa kulea familia zao. Mikakati ikaenda kwa sura hizo, kina mama wakapata misaada ya ajabu ajabu, wakafurahia. Walipopanda kiuchumi vizuri, hawataki tena kulea watoto. Miaka ya nyuma kidogo huko ikawa mtoto anaanza kuwa boarding akiwa tangu primary, boarding, boarding, boarding mpaka anafika chuo. Leo imefika mpaka chekechea pia wanatakiwa kuwa boarding, manake atashindishwa kutwa mpaka usiku huko jioni ndio anakwenda kuchukua mtoto wake, anakuja nyumbani. Akija amechoka kulala. Mchana kutwa amebeba fikra za watu wengine mtoto huyu, hakubeba fikra za wazazi wake. Na akifika primary ni boarding moja kwa moja, anabeba fikra za watu wengine, habebi za wazazi wake. Anafika sekondari ni hivyo hivyo, mpaka akifika chuo ameshakomaa, hata fikra za wazazi wake hazitaki tena. Kwa hiyo watu waliokwisha fika umri wa miaka 25 wakalelewa hivyo, na wengine 30, lilipokuja wimbi hili wao wanalibeba zima zima, wamekwisha andaliwa. Kwa hiyo tunawazindua mama zetu na wale dada zetu na watoto wetu waliopo sasa hivi kwamba hii imepandwa siku nyingi, na kwa bahati mbaya mkabeba hilo, mkaona usawa, eti usawa, usawa wa kila kitu. Hakuna usawa huo. Alhamdulillah, leo anapatikana mwanamke mmoja mmoja angalau anasema kwa sauti kubwa, anadiriki kusema iwe iwavyo mwanamume ni kichwa tu. Wako wanaosema hivyo, ijapokuwa na wenzao wanawatolea macho, lakini ndio uhalisia. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni matatizo hawa watu wameyaleta, tunaona kama ni madogo, lakini hayatoishia hapa, wana makubwa zaidi, makubwa zaidi. Tusishangae kuja kuambiwa sasa kunapitishwa mswada, mtu akitaka kumuoa mama yake anamuoa tu, haki za binadamu. Wanayo hayo, watatuletea, na ameshaanza kupitishwa, yapo kwa watu fulani fulani. Mtu anamuoa mamake, mtu anamuoa dada yake, sawa, watu wanajionea sawa. Na watu wakikataa haki za binadamu, tutakunyimeni msaada, kwa sababu wao wameshiba, wanatutishia na sisi. Hivi jamani, tumekuwa na njaa kiasi hicho? Allah atutoe kwenye njaa hizo, tusijisalimishe kwenye fikra mbovu za namna hii. Ndugu zangu, Allah ametuneemesha kutufanya tuko hai, alhamdulillah, mpaka imefika Ramadhani hii. Ni neema kubwa sana, mwezi wa baraka. Tuangalie vizuri huu mwezi, urudishe akili zetu vizuri. Mwezi wa uchamungu, tumuonyeshe Allah utiifu, tusijisalimishe kwenye amri za watu, bali tujisalimishe kwenye amri za Allah. Tusibabaishwe na shetani tukamwasi Allah, tutapotea, tutapata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kujikinga, mjikinge na matatizo ya dunia na adhabu ya Allah akhera. Mungu ajalie hii saumu tukifunga, tufunge ipasavyo, ili tuweze kuona haki ni haki na batili ni batili, tuweze kujikinga. Allah tujalie kuwa katika hao. Ndugu zangu, tutakapokuwa wacha Mungu kweli, faida ya ucha Mungu haiendi kwa Allah, inarudi kwetu wenyewe. Tuwe wacha Mungu ili tuone faida zake. Allah hahitaji chochote, Allah ni tajiri.
Ndugu zangu, kwenye hii Ramadhani tufanye mazoezi ya maisha yale ambayo Allah anataka tuishi siku zote. Haya maisha ya Ramadhani haya ya upendo na kusaidiana na kukimbia machafu na kukimbilia mazuri ndio maisha aliyotutaka Allah tuishi siku zote. Hebu tufanye mazoezi ili Ramadhani ikiisha tuwe tumechukua shahada za kuweza kuishi hivi. Tufuturishe aliyefunga, kila mmoja ajitahidi kumfuturisha mwenzie ili tupate thawabu na tuweze kuachwa huru tusiingie motoni. Ndugu zangu, tufanye sulhu na Allah ili atusamehe madhambi na ili tuwe karibu na yeye. Mioyo yetu ipate kutulia kwa kumkumbuka kila wakati. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zinduka ujue kwa kumkumbuka Allah ndipo mioyo huwa inapata utulivu. Ndugu zangu, tujiepushe na maasi ili neema ziweze kudumu na ziongezeke. Tusome Qur'ani sana, kitabu kilichobarikiwa, ili tupate baraka za Allah. Haya yote yawe ndio maisha yetu ya Ramadhani. Ramadhani ikiisha tuwe tumeshapata mazoezi vizuri. Tuswali tarawehe nyuma ya imamu, tusimuache mpaka imamu amalize ili tuandikiwe qiyamul lail. Ndugu zangu, tukidumu namna hiyo kwa moyo ulio hadhir, tutakuwa tumefaulu, na Ramadhani ikiisha tunaweza tukawa watu wazuri. Allah atujalie kwa katika hao. Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kufunga Ramadhani akawa na imani kabisa ni mafundisho ya Allah na akataraji malipo kwa Allah, amesamehewa tayari madhambi yake yaliyopita. Akasema tena, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kusimama kisimamo cha usiku vizuri akawa na imani ni maamrisho na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataraji malipo kwa Allah, basi ajue amekwisha samehewa madhambi yake. Allah atujalie kuwa katika hao. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufundisha vitu hivi. Alituambia, jiepushe sana na aliyokatazwa, utakuwa mtu anayeabudu vizuri sana. Akasema, na uridhike kwa kile ambacho Allah amekugawia, basi wewe ndio utakuwa tajiri sawasawa kuwashinda watu wengine. Na akatuambia tena, uwe ufanye wema kwa jirani yako, mfanyie wema jirani yako, ndio utakuwa muumini sawasawa. Jamani, tuwe wazuri kwa majirani zetu. Muumini wa sawasawa ni yule ambaye jirani anasalimika na vitimbi na shari za mikono yake na ulimi wake. Iwe jirani zetu wakituona tupo wanafurahi, waseme alhamdulillah kuna amani. Sio jirani ukisafiri ndio anafurahi, ukirudi anasema do, amerudi huyu balaa. Tusiwe hivyo. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na uwapendelee watu yale unayoyapenda nafsi yako kupata, wapendelee wenzio hivyo. Na akamalizia mafundisho haya akisema, usipende kucheka sana, kwani kupenda kucheka cheka sana kunaua moyo usifanye kheri. Leo hii hawa hawa walioharibikiwa wametuletea mpaka tumebeba na hilo. Kuna kumbi sasa hivi za watu kuingia wakacheke tu, wanalipa na pesa wakacheke tu, aingie, ayu atakuja fulani leo kuchekesha, watu waingie wacheke, wakitoka hapo hawazi kheri yoyote, anawaza kucheka tu. Mtume anasema kupenda kucheka cheka sana kunaua moyo, usikumbuke kufanya kheri. Haina maana tumekatazwa kufurahi, la, lakini kupenda kucheka ikawa ndio hobi yako, Uchekeshwe chekeshwe, ukae kwenye vicheko tu, hayo tumekatazwa, yanaua moyo, usipende kheri. Allah tujalie kwenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salati yarhamukumullah.